Asante.
Suombe usio waku ukoneka na mawia maku maseo mautete. Suombe usio waku ukoneka na mawia maku maseo mautete. Ezekia, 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 Ezekia.
Asante DJ. Asanteni sana. Asanteni sana.
Asante kiongozi.
Asante. Asanteni sana, tafadhali tuketi. Tafadhali tuketi. Kwa uongozi wa tutulie tafadhali. Kwa uongozi wa kanisa hili la AIC Chianda wanaongozwa na Reverend Mutinda, waumini wote ambao mmefika hapa, kikosi kizima cha Linda Mwananchi wakiongozwa na Gavana Orengo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Mnaniona vizuri? Nyinyi wazee mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Hii pande nyingine mnaniona vizuri? Reverend, can you confirm ya kwamba unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeingia hapa Machakos leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Bishop, umetuhubiria na umetupatia request kidogo. Kama viongozi wa Linda Mwananchi huwa hatuambiwi vitu mara mbili. Sisi ni vijana wadogo wepesi, tunaelewa ile kazi inahitajika. Kwa niaba ya kikundi hiki kizima cha uongozi ambao wako hapa, naomba ukuje upokee mchango wetu kwa ajili ya hii vyombo ambaye tunatumia hapa kanisani.
15 ni Ngai kundu wa mawia make. Ongelelwa miaka 15 ni Ngai kundu wa mawia make. Usani akiba ukanoe nangi kanesa wiyike. Ika usani akiba ukanoe nangi kanesa wiyike.
Na nataka nikuambie pesa hizi za wanalinda mwananchi ni tofauti sana. Hatujaacha mjane mahali akilia ati tumemnyang'anya mali yake. Hatujamwaga damu kutafuta mali. Hii yetu ni safi, ukikula haiwezi kukudhuru. Tunataka ikuje kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa wakati ambapo tumeendelea, kuna kiongozi mmoja wa Wiper ameingia, anaitwa Mheshimiwa Robert Mbui. Mheshimiwa Mbui nitakuita, lakini nataka nitambue chairman wetu wa ODM Mzee Mutulu alisimama hapa, lakini hakutambua wale machairman wengine ambao wako na sisi hapa. Tuko na chairman Torome kutoka Narok. Huyu ndiye alituorganizia ile mkutano. Huyu ni mtu ukikata damu yake ni ODM na ni mtu wa baba kabisa. Tuko na Dickson Manyara ambaye ni chairman wa kule Nyandarua. Nyandarua iko bendera ya ODM, ukienda Ol Kalou ofisi ya ODM iko hapo, tulifungua na huyu mwanaume kwa sababu baba alikuwa ametuambia tuweke bendera yetu kila mahali. Tuko na chairman wa Siaya, ako wapi? Mheshimiwa Okanda yuko hapa. Msidanganywe ati Siaya ati watu wa ODM watanunuliwa, hakuna. Na nataka niwaambie wale wako Kisumu, Oburu alisema budget alipewa shilingi milioni 200. Ukichukua pesa chini ya shilingi 10,000 ujue wamekugonga. Wale mmepanda malori na mabasi kwenda hiyo mkutano, muambie Oburu bei ni shilingi 10,000, wapewe kila mmoja. Haya, tuko hapa na chairman wa Kitui ODM Munyasi yuko hapa. Alafu tuko na chairman wa Meru anaitwa Mheshimiwa Jack Munoru yuko hapa na sisi. Tuko na mrembo mmoja kutoka kule Narok anaitwa Priska Nchoe, ako wapi? Hey, huyu mrembo baba yake alikuwa rafiki wa karibu sana na Mheshimiwa Raila Odinga, Mzee Nchoe ambaye alikuwa chairman, mwenyekiti wa council ya Wamasai pale nyuma. Niko na apologies ya senator wenu hapa, Mheshimiwa Agnes Kavindu alikuwa na mkutano kule Nairobi, Mheshimiwa Babu.
Vijana wakamfanyia ile kitu kwa sababu hakuenda na wewe. Sasa tunamwambia Kavindu, Nairobi unajua lazima utembee mzuri. Umeona sisi tumekuja Machakos tumebeba kina tumetembea na watu ya Wiper, si ndio? Tumekuwa kama wale bwana, lazima tukuje kama tukipanga vizuri. Lakini amesema ako na sisi. Sasa nataka niombe kwa heshima kubwa tumruhusu Mheshimiwa wa Kathiani ambaye ni rafiki wangu wa karibu sana na ni kiongozi wetu pale bunge. Asante tu dakika moja, we are running behind schedule kwa sababu mie tu, kisha niseme mambo machache.
Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii niwasalimu nyote kwa heshima za Yesu Kristo. Na Kikamba Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nimetumwa hapa na kiongozi wetu. Mnajua mkiwa hapa mko kwa area ya Wiper, si ni kweli? Na kiongozi ameniambia nikuje hapa niwakaribishe, niwaambie musikie mko nyumbani. Kwa sababu hii timu ya Linda Mwananchi ambaye ni part of ODM walikuwa na sisi kutoka 2013, 2017 na 2022. Kwa hivyo tukiwa pamoja tuko mandugu. Na kwa hivyo Senator Sifuna nimetumwa niwakaribishe, niwaambie musikie mko nyumbani. Lakini kitu moja tu nataka kusema, ukiwa area hii ukumbuke hivi. Sisi ni watu wa one term. Sisi tumeamua ni nini? Na mimi nataka kusema William Ruto tunataka kudeal na yeye vizuri tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Kwa hivyo wale watu wanamlinda, tunawaambia lindeni Ruto kabisa. Hatutaki afikiwe na majangili ama wakora. Na wale wanaleta Ebola, tunawaambia wacheni kuleta Ebola. Hatutaki Ruto ashikwe na Ebola. Tunataka Ruto akiwa safe, akiwa sawa, to deal na yeye kwa ballot 2027. Mungu awabariki, asanteni na karibuni.
Asante sana Mheshimiwa Mbui. Reverend, kwanza kama kiongozi wa Linda Mwananchi, nataka kama kuna mahali wenzangu wengine wameenda sana, mimi ndio nasemanga pole kama madhabahu haya tumeenda kidogo kwa sababu saa nyingine damu huwa inachemuka. Lakini vile babu anasema hapa ndio hospitali ya wale watenda dhambi. Sasa uanze kuombea Mheshimiwa Mule, alafu uongeze Osotsi hapo ndani. Tukitoka hapa wakuwe wamesamehewa, si ndio? Umetuhubiria ukasema when the wicked are in power the people will always be what? Wanalia tu, si ndio? Mimi saa ingine najiuliza, na Reverend wewe ndio mtu unajua Mungu, utukonfirmie. Kwa kweli Mungu anaoneanga Wakenya huruma kweli? Kwa sababu kama ni kulia, tunalia bwana. We are crying every single day. Mimi nimesema kama kiongozi wa upinzani, tunajua kazi yetu ni kuweka government in check. Lakini hawa jamaa wanatufanyisha kazi ngumu sana. How can you every single day just wake up to conjure other ways to hurt Kenyans? Yaani unaamkanga tu akili yako ni leo naweza umiza Wakenya vipi? Sasa ndio wanasema unaamka asubuhi unasikia Sifuna ongelelea hii mambo ya moto, Sifuna ongelelea mambo ya Ebola, Sifuna ongelelea mambo ya ushuru, kwa sababu tuko na uongozi ambao kwa mioyo yao ni michafu, yani roho chafu, kazi yao ni kuona machozi ya Wakenya. Huyu William Ruto ni kama akiona machozi ya Wakenya ndiye anafurahi. Umesema hapa tunakuwa leadership of tears. Kama kuna mtu anaweza describe leadership of tears, ni huyu mtu anaitwa William Ruto. How is it possible that you have such good depth of coming up with the most vile things? You are built with an ending reservoir of evil. Unaamka tu asubuhi, yani hata hiyo kisima ya roho mbaya ukichota maji haiishi bwana. Jameni, mnatufanyisha kazi ngumu, na ndio kwa maana tunawaambia Wakenya, it doesn't have to be like this. It doesn't have to be like this. Put in place leadership ya mtu tu kwanza ako na roho safi. Roho safi peke yake tu, tukiingiza mtu wa roho safi pale State House, shida zetu 80% zinaisha. 80% of our problems. Akikaa hapa akituambia, oh, mnakaa mkiimba one term. Hiyo one term pekee inasuluhisha 80% of your problems as Kenyans. Kwa hivyo sisi tunamwambia vile alikuwa anazunguka akisema bottom up, hata sisi tutakuwa tunaenda tu tukisema one term. Dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Wazazi wanalia. Wazazi wanalia kwa sababu angalia kama mkasa wa moto ambao umetokea kule Utumishi.
Wanatuambia kwa sababu walileta hii kitu inaitwa 100% transition rate ya kuingia kwa secondary school. Hatukatai watoto wetu wasome, lakini hamjaangalia miundo msingi ya zile shule za sekondari ambao watoto wanaenda. Unakuta kama huko Utumishi walituambia dom ambaye inafaa kubeba watu 100, watoto 100, imejengwa ama imejazwa watoto 200 pale. Hakuna emergency exit. Serikali ilisema grills zitolewe kwa madirisha ndio kwa sababu moto ikitokea watu watoroke kwa urahisi. Kwa nini kulikuwa na grills huko? It is criminal negligence ya kwamba serikali ambayo tuko nayo haiwezi kulinda watoto wetu. Sisi hii kazi ya kulinda watoto wa Kenya tutaifanya sisi wenyewe kama Linda Mwananchi tukiingia katika serikali. Osotsi amewaambia hapa. Osotsi amesema ya kwamba tukiingia tunataka kukata sherehe ya State House. Haiwezekani bwana, wewe peke yako unatumia shilingi 17 billion kwa mtu mmoja na Wakenya wanaumia huku nje. Kwani ni sherehe gani huyu mtu ana nini? Mabati ya State House inabadilishwa kila wiki. Kila wiki Bishop, hii mabati yenu mara ya mwisho mlibadilisha ni lini? Na si iko tu sawa, si ndio? Jamaa anabadilisha mabati ya State House every day kwa sababu pesa iko tu. Anasema hawezi kata ushuru, anatembea huko nje. Unasikia amepea sijui kijana gani 2 million, amepea mwingine 10 million, amepea kanisa 5 million. Hiyo pesa mnafikiria ni yake? Hiyo pesa ni ya wizi, na tumesema lazima tusimamishe huo wizi. Wafanyikazi wanalia. Jamaa ametuwekea ushuru bwana. Mimi naangalianga payslip yangu, unajua Reverend wanafikiria ati sisi wabunge tunalipwa pesa mzuri na hatukatai, lakini ushuru yangu ile Kasongo anachukua kila mwezi from my basic salary 500,000 shillings kila mwezi, mimi kama Sifuna. Na ndio nakuwa na haki ya kumuuliza afanye kazi. It's not a favor. We are paying for these services. Alitudanganya ya kwamba ati tukiongezewa pesa ya SHA, unajua nilikuwa nalipa sijui thao kitambo. Akasema tuongezewe sisi wenye ni wadosi, alafu ndio nyinyi ambao hamna uwezo pia nyinyi mpate matibabu. Nikasema sawa. Alitoa NHIF yangu ilikuwa chini ya shilingi 2,000. Siku hizi nalipa 35,000. Lakini bado harambee tunaenda. Anatudanganya hapa ati harambee siku hizi hamfanyi za kuenda hospitali. Mnafanya harambee ama mfanyi? Mimi naitwa harambee kila siku. Hata juzi last week kuna mwili ya rafiki wangu alikuwa anahubiri pale ADC ya Runda. Alifariki yako Kenyatta, wamekatalia mwili, wametuita harambee. Sasa huyu jamaa anaishi dunia gani? Anaishi dunia gani? He is so far removed from the people ya kwamba hajui shida zao. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie hivi. Mtu mzuri akiwa kwenye State House inatusaidia. Umeambiwa na Reverend hapa kuhusu decisions of a leader, kwa sababu akiwa pale yeye ndiye anatoa muamuzi kwa maslahi yetu sisi wote. Jamaa ambaye anaweza kuketi, yeye bora apewe pesa, bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio? Saa hii amepewa pesa na Marekani, wanamwambia, Marekani wenyewe wanasema tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa wa Ebola ni watu wetu, they are American citizens, but they are not being allowed back into their own country because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipewa 1.7 billion shillings anasema leta hiyo watu, badala ya waambie we as a global community our best response ingekuwa tuambie watu wa Marekani, hii pesa yote tafadhali pelekeeni rais, tafadhali pelekeeni.
Halo. Karibu kuwa ni
Wanatengeneza mitambo.
Ayo.
Wangeambia wale wa Marekani ya kwamba wapelekee Rais Tshisekedi hiyo pesa wa DRC, tuhakikishe kwamba DRC wako na capacity ya kuhakikisha hiyo ugonjwa haitoki kwenye mipaka ya DRC. Lakini yeye anasema tuingize watu kwa ndege tuwalete Laikipia. Hiyo sasa ni uamuzi aina gani? Ndio maana sisi tunasema Ruto must go. Ruto must go. Haya, nataka nikamilishie hapo. Nataka nikamilishie hapo. Niwaambie wanalinda mwananchi tuna mipango. Tunataka tukate expenditure ya serikali